Lakini kama hatafika hivyo, hatapata jina kubwa kupita majina yote. Biblia inasema akacha, lakini nampenda Yesu. Yesu alikuwa kama Isaka, nampenda Yesu. Yesu alikuwa kama Rebeka. Isaka alipokuwa na problem alienda katika uwepo wa Mungu. Rebeka alipokuwa na problem alienda katika uwepo wa Mungu. Na Yesu alipojipata iko na problem akaamua naye kwenda katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Akachukua Petro kwa wana. Sasa hapa kuna kifo na akiona, na si kifo ya korona, sio kifo ya ukimwi, sio kifo ya kuoa, ni kifo ya kupigwa mbichi mbichi. Alipofika kwa mlima akasema, Baba, naomba, ni prayer, naomba kikombe hiki kinipitie. Nakwambia kabla ya kuombea hitaji yako ichuje kwanza, inafanana mapenzi ya Mungu au ifanane na mapenzi ya Mungu. Baba, naomba kikombe hiki kinipitie, pale sitaki kufa. Naelewa kama hataniuawa kifo cha aibu, akikufa kifo cha kawaida, Yesu atapata jina kubwa kupita majina yote. Na alipoenda kuomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akapewa kugundua hii maombi haitajibiwa na itakuwa aibu, lazima kabadilishe maombi. Akasema, Baba, niko tayari kwa ajili yenu, lakini mimi iko dhaifu na hofu ya kuuawa, lakini roho iko tayari, ni kwa sababu hii nimekuja. Na alipoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Biblia inasema mbingu ikamtumia malaika mara moja. Wakati alikuwa anaomba hiki nambo isimfikie, mbingu ya kutuma malaika, malaika ikaja kumtia nguvu, na alipopata nguvu akamwambia wanafunzi wake, niko tayari kweli. Na alipouawa, hiyo Biblia inasema akapata jina kubwa kupita majina yote. Kwa kitu ya kwanza hakikisha nafanya hata kwa mwaka mara moja, mwezi moja kwa mwaka. Chagua mwezi moja kwa mwaka yenye usiwe na hitaji yoyote, lakini kwa mwezi ya kumwambia Bwana, nataka unifunulie nini mapenzi yako kwa maisha yako. Wakati wote hujajua mapenzi, will of God, la volonté de Dieu, mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, inakuwa vigumu Mungu aweze kukuruhusu uinuke kinyume na mapenzi yake. Never. Mungu aweze kukuruhusu ufike top kinyume na mapenzi yake. Never. Esau alitumia kila njia, Esau alitumia kila mbinu, Esau alifanya kila kitu, lakini hakufanikiwa kufika wapi? Top. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Yakobo atakuwa mkuu, Esau atatumikia Yakobo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini kwende pointi ya pili, hata ndio Biblia inasema ukiongezea, ukiandika tu andiko, ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:14, Biblia inasema hii ndio ujasiri tuko nao mbele yake. Kuna wakati mtu anasimama mbele ya Mungu hana confidence, hana ujasiri, na kuna wakati mtu anasimama mbele ya Mungu akiwa na ujasiri. Sasa hii ndio ujasiri tuko nao mbele yake, ya kwamba kitu chochote tukimuomba Mungu ikiwa sawasawa na mapenzi yake, yeye anafanya nini? Anasikia. Sasa ukigeuza andiko kinyume yako, kwa hii ndio hatuna ujasiri mbele yake ya kwamba chochote tukimuomba Mungu na kama haiko sawasawa na mapenzi yake, hata ni kizuri kwetu, Mungu asikie. Na kila mtu ametumwa hapa duniani kwa sababu siku nilikuwa naacha udaktari, familia ilinilaani, waliona haina maana, sijielewa, lakini nilikuwa kugundua nimeisomea, lakini si mapenzi ya Mungu kwa maisha yao. Sisi sio samaki, sisi sio ndege, sisi sio nyama, tumetolewa mbinguni, kila mmoja analetwa hapa duniani na mapenzi ya Mungu. Mungu anaiweka kwa mbele, na lazima mtu apate kutambua na kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yake ni nini haswa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni rais, lazima uijue hiyo mapema. Na kuna watu wanakufa pasipo kugundua mapenzi, na unapokufa bila kugundua mapenzi ya Mungu unakufa kwa maisha ya chini, hautaenda juu.
Namba 2, sikiliza vizuri. Baada ya Yakobo kugundua kwamba ndani ya tumbo Mungu anaongelea kwamba yeye ndo atakuwa juu, na sisi tumeigundua kwa maandiko, Mungu ametupatia ahadi 7,000. Biblia inasema sisi sio mikia, sisi ni nini? Ni vichwa, na tunapambana asubuhi, mchana, tutoke chini twende wapi? Juu. Namba 2, Yakobo baada ya kusikia kwamba yeye ni kichwa, ni kitu inapendeza, ni kitu na furaha ndani ya tumbo walipokuwa natoka, kwa sababu sheria logos, maandiko matakatifu ilikuwa inasema kwa kuwa na mali kurithi vitu ya baba yako lazima ukuwe mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Na siku ya kuzaliwa Yakobo akatumia kila njia, kila mbinu kusudi atoke mtoto wangapi? Wa kwanza. Ikashindikana, Esau akatoka wa kwanza. Ile Esau tu kutoka wa kwanza inamaanisha mara mwa mali ya baba yake yake. Na ingekuwa mimi nje Yakobo ningelia, ningekata tamaa, kwa sababu kile Mungu ameongea kwa ajili yangu hakitakuwa tena kweli, kwa sababu sikuzaliwa mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Lakini Yakobo alikuwa tofauti na sisi. Hata ametoka wa pili, uzalio wa kwanza inaenda kwa kaka yake, lakini ndani ya moyo ya Yakobo ana desire kubwa. Angalia, kuna watu wana desire, shauku, lakini ndogo. Na ukiwa na shauku ndogo, hata kama Mungu amesema, haitageuka kuwa kweli kwa maisha yako. Anazaliwa kila asubuhi, iko nafikiria why, vipi nitakuwa mkubwa? Mungu alisema nitakuwa mkubwa, lakini Esau ametoka mbele yangu, sasa itakuwa kuwaje? Mimi nahitaji kuwa great. Akakaa katika ujana, kaka yake akaenda kuinda nyama, akapata nyama, akamkuta ametengeneza supu ya deu. Kaka akamwambia, nasikia njaa, ndugu yangu, nipatie supu. Akasema nafasi ni hii. Unajua alikuwa na uwezo wa kumwambia nakupatia supu ya deu na wewe unipatie nyama, lakini hiyo si shauku yake, hiyo sio desire yake. Amefeli mara ya kwanza wakati alitoka ndani ya tumbo, lakini bado matamanio ya moyo yake iko pale pale. Akamwambia supu ninayo, nataka kukupa supu by one condition. Mimi nilitaka kutoka ndani ya tumbo nikiwa mzaliwa wangapi? Wa kwanza, ilishindikana na nafasi. Kama utakuuzia supu yangu ya dei unifanye mimi kuwa mzaliwa wa kwanza, niko tayari. Kaka mwenyewe alitoka mzaliwa wa kwanza, lakini hana shauku ya uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Sasa nenda ne, hata kama Mungu anataka kufanya great, lakini kama ndani ya moyo wako haiko hiyo matamanio haiko, hautakuwa great. Hata kama Mungu anataka kukuleka mbali, hata kama Mungu anataka kufanya hiki, lakini kama ndani ya moyo wako hiyo desire haiko kubwa, ni ndoto ya mchana ile jambo kutokea. Kaka kwambia mimi naenda kuzaliwa kwanza, nitakufa ya nipati, kwa sababu baba akuwepo, mama akuwepo, kuna kosekana shahidi. Yakobo akamwambia nataka kwa supu, lakini yapie mbele ya Mungu kwamba kuanzia leo shauku yangu mimi sina shauku ya gari, sina shauku, nataka kuwa mkuu. Iye mara ya pili akamwapia mbele ya Mungu, cha kuanzia leo mimi sitaki ukubwa, mimi nataka supu ya deu. Na akapata kile anataka. Na Biblia inasema katika kitabu ya Zaburi 20 mstari wa 4 na mstari wa 5, Biblia inasema Mungu hutimiza matamanio ya moyo wetu. Kile mtu anataka, ukikitaka asubuhi, ukikitaka mchana, ukitaka jioni, mwaka mmoja, miaka 5, miaka 10, miaka lazima. Kila wakati Mungu alikuwa anamtokea Ibrahim. Ibrahim kumwambia Mungu, inanisaidia nini? Nakufa naenda pasipokuwa na nani? Na watoto. Hiyo ndio desire yake. Yeye anataka kupata watoto. Na mwisho ya siku Ibrahim walipata watoto. Na si mtoto mmoja. Alipata Ishmael, alipata Isaka, na akazaa na mke mwingine kwa jina yake Ketura, akazaa watoto wengine 5. Kwa hiyo maisha ya Ibrahim kabisa ilikuwa kamili.
Alizaa watoto saba, na si kwa umri wa miaka 50, na si kwa umri wa miaka, kuanzia miaka 80 kwenda juu. Kile mtu anataka, kuwe na njia kusiwe na njia, kinapatikana. Kile mtu anataka, iwe umri namna gani, siwe umri gani, kiwezekane kisiwezekane, kinapatikana katika maisha yao. Akanunua uzaliwa wa kwanza, lakini hata ananunua uzaliwa wa kwanza, nisikilize, na kama unataka kutoka chini kwenda juu, namba 1, kile kitu uko unafanya au kile nataka lazima kiwe sawasawa na mapenzi yao. Lakini namba 2, kile kitu uko unafanya na unataka kiwe sawasawa, itategemea desire yako, shauku yako iko kubwa kiasi gani. Kuna kijana nafikiri mtamuona atafika hapa Jumapili jana, aliambia anapenda kuja hapa Jumapili. Alienda kufungua kanisa Arusha, anasoma kwa shule yangu ya Biblia, na alipoenda kufungua kanisa Arusha, miezi 4 peke yake, ambia baba, narudia, naona kanisa ya haiendi. Nikamwambia basi kama umesikia hivyo ndio naona, fanya nini? Urudi, kwa sababu hata ushawishiwe namna gani haitafanya nini? Haitaendelea, kwa sababu shauku yako iko nini? Kidogo sana. Mungu anataka matamanio yetu yawe kubwa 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 kubwa. Tunafeli mara ya kwanza, tunafeli mara ya pili, tunafeli mara ya tatu, tunafeli mara ya tunafeli. Matamanio yawe kubwa. Sasa hiyo matamanio ndio itakupatia nguvu ya kufanya kitu. Bila matamanio utakosa nguvu ya nini? Ya kufanya chochote. Namba 3, anasikiliza vizuri. Mwaka ujao tunataka tutoke chini na kwenda wapi? Maisha ya juu ni mzuri, inapendeza, inavutia, ina amani, inakubalika na ina heshima yake. Namba 3, hata kama mapenzi ya Mungu ilikuwa Yakobo ndio atakuwa mkubwa, hata kama Yakobo alikuwa na shauku kubwa ya kupata ukubwa. Ukianza kuona mtu sasa, nataka kazi ya aina yoyote, one Eloi mtu ana maana ndani ya moyo wake hakuna kile shauku iko nayo. Si hatutafute kazi ya aina yoyote, hatuna haja ya mke wa aina yoyote, hauna haja ya mume wa aina yoyote. Lazima mtu akuwe na shauku. Hata kama Yakobo alikuwa na shauku kuu, lakini kulikuwa pointi ya tatu. Kusudi Yakobo akuwe mkubwa, lazima abarikiwe na nani? Na baba yake. Na Biblia inasema katika kitabu ya Mwanzo sura 27, tutasoma ni maandiko, mtafute na tena mwanze kutafuta. Na nitaomba simu yenu ninyi wote nione kama simu yenu iko na Biblia. Na kushangaa sana ukiwa na simu bila Biblia uko mpagani. Biblia inasema katika kitabu ya Mwanzo sura 27, Isaka akamwita Esau. Kwa nini amwite Yakobo? Na Yakobo ndio Mungu alisema atakuwa mkuu. Matatizo, hata kama Mungu alisema Yakobo atakuwa mkuu, Yakobo alipozaliwa hafanyi chochote, anashinda kijiweni, anaangalia mechi ya jana ya Yanga. Nakwambia hapa ilikuwa hatari jana, hapa kelele walitaka kupigana hapa na wangeelewa Yanga vile wanashinda, wao wamefuata hela, wewe umepiga kelele afu umefuata nini? Sio upuuzi. Hapana kutumia muda wako, nguvu yako, akili yako kwa kitu uta get something, utapata kitu umjinga. Nguvu yako, muda wako, akili yako inahitaji kutumika kwa kitu, utapata kitu. Sasa Yakobo amezaliwa na ahadi kubwa, atakuwa juu, na naamini kabisa una ahadi kubwa katika maisha yako, utakuwa juu. Naamini kabisa una matamanio ya kufika kile Mungu anataka ufike, lakini shida Yakobo afanye kitu chochote, na nitakuwa pointi ya sita. Yeye anashinda mjini tena, akishapata kasimu kake pale. Unajua kuna watu wako unapoteza muda wote kwa simu, ile haileti kitu. Simu ni vitu ya biashara. Simu iliwekwa kwa ajili ya biashara na communication, si vitu ya kuangalia vitu ya upuzi upuzi na ujinga ujinga. Anashinda ndio wanajua Simba imenunua mchezaji mpya, Yanga imenunua mchezaji mpya, Chadema nifanye hivi. Hapana kujisumbua na vitu havitakupa kitu, inapoteza muda kwa maisha yako. Na kwa sababu hakuwa anafanya kitu, mnisamee, si mimi sita, tumsamee, si mimi. Biblia inasema mtoto akifeli ni aibu ya mama yake. Hiyo Biblia inasema. Mtoto wote mwenye anafeli kwa maisha haiko aibu ya baba yake. Ndio Biblia. Na mtoto akifanikiwa sasa ni heshima ya baba yake. Na ndio maana Isaka akupenda Yakobo hata na ahadi kwa maisha, kwa sababu afanye chochote ana maana, useless. Na yule mwenye hakuwa na ahadi Esau alikuwa anafanya. Na kuna kitu tunahitaji kuikemea sana sana, simu. Watu wanashinda siku nzima kwa simu kwa vitu ya upuzi, haiwapatia hata shilingi moja, haiwaletea hata faida moja. Baba akampenda Esau, akampenda Esau, hata hana ahadi, lakini anafanya something. Lakini mama akampenda Yakobo kwa sababu ndiye alisikia mapenzi ya nani? Ya Mungu juu ya maisha yake. Na baba akamuita Esau, Mwanzo 27, akamwambia mwanangu, kuja, nataka sasa nikubariki, uwe great, ufike kelele, uende juu, lakini kabla ya mimi kukubariki, naomba uende nitafutie ile nyama, nitengenezee chakula kitamu kile mimi napendaka, na nikisha kula kile chakula kitamu, mimi nitafanya nini? Nitakubali. Mama alipokuwa nasikia baba anaongea na Esau, mama akaita Yakobo. Mama mpende Yakobo kwa sababu ya bure tu. Kitu mama anampendea Yakobo kwa sababu Mungu aliongea maisha ya Yakobo kabla hajatoka ndani ya tumbo. Akamwambia baba yako sasa, nasikia namwambia ndugu yako ende amtafutie nyama, amtengenezee supu, ambariki kabla hajakufa. Sasa nakusihi mwanangu, Mungu aliongea juu yako, akuongea juu ya Esau. Na Esau akienda kupata nyama na kumtengenezea baba yako supu, na baba yako akimbariki yeye, nakwambia kile Mungu aliongea kwa maisha yako hakitageuka kuwa kweli. Sasa nakusihi, sikia ushauri wako, enda kwa mifugo ya baba yako pale. Unajua mama ndio anajua hasa mume yake anapenda chakula ya aina gani. Enda pale kwa mifugo, chukua nyama fulani uilete, mimi nitamtengenezea baba yako hiyo supu ile anaitaka, kisha uende kumpatia baba yako akule, na kisha afanye nini? Akubariki. Yakobo akamwambia mama yake, nisamwambia mama, kuna hatari hapa. Hatari iko ni kwa mimi ya Esau, mwili yake na manyoa, mwili mzima ni kama nyama, lakini mimi sina mimi manyoa. Namba 2, Esau anaenda msituni ananuka kama nini? Nyama. Mimi ni kijana wa mjini, niko digital, sinuke kama nyama. Wakati nitampelekea baba ile chakula na baba asikie harufu yangu na baba ajue kwamba mimi si yeye. Unajua Yakobo iko naongea kutokana na nini hapa? Na kitu inaitwa logos, maandiko matakatifu. Akasema pahali nipokee baraka nitapokea laana, kwa sababu anaenda kumdanganya nani? Baba. Na mtoto anapokea baraka ya wazazi wao. Yakobo iko sahihi kuliko mama yake. Yakobo iko nataka, mama iko nataka kumsukuma Yakobo kufanya kinyume na maneno ya nani? Ya Mungu. Anataka kwenda kudanganya mbele ya baba yake. Lakini mama na yeye Haiko kinyume na neno ya Mungu, kwa sababu kuna neno ya Mungu kwa mifumo ngapi? Mbili. Kuna neno ya Mungu ya kwanza logos, maandiko matakatifu, yale yote yanaandikwa kwa Biblia ni neno ya Mungu na ni kweli na nini, amina. Lakini kando ya hivi vitu vimeandikwa kwa Biblia, Mungu hajaacha kusema mpaka leo, anaendelea kufanya nini? Kusema. Na kila anasema sasa hakiwezi kuitwa maandiko matakatifu, inaitwa rema, neno ya wakati. Mama iko nasimama na kile Mungu ameongea kwa maisha ya nani? Ya Yakobo. Na Yakobo iko nasimama na neno ya nani? Ya Mungu imeandikwa kwa Mungu. Mama akasema wewe fanya tu, lakini hiyo laana yote niachie mimi, lakini mimi nataka ubarikiwe. Kwa hiyo mtu wa tatu, nchi ya tatu ilisaidiwa Yakobo atoke chini ende juu. Mtu anaitwa jina yake nini? Mama yake Rebeka. Mama yake Rebeka ndio alikuwa na secret. Mama yake Rebeka ndio Mungu alisema naye. Mama yake Rebeka ndio alikuwa anajua huyu mtoto atakuwa aina hii na huyu mtoto atakuwa aina hii. Sasa kusudi Yakobo atoke aende kwa hatima yake, ilihitaji asikie ushauri wa nani? Wa Rebeka mama yake. Na ndio maana alifanikiwa. Akamwambia utafanya kisha kutengeneza, nitakupatia, atakuvika ngozi ya ng'ombe, ya kondolo, takufanya hivi na hivi, utampatie. Na baba kumsogeza Esau, Yakobo akasema sauti ni ya Yakobo, lakini mimi na harufu ni ya nani? Esau. Akambariki. Kwa mtu wa kwanza, wa tatu, kitu ya tatu, kando iwe ni mapenzi ya Mungu. Namba 2, kando una shauku kubwa. Namba 3, lakini lazima usikie ushauri wa nani? Wa mama, kwa sababu mama ndio anasiri ya kile Mungu anaongea juu ya maisha yako. Na mama wetu wa kiroho hapa ni mama, hapa tunaongelea mama wa kimwili, lakini mama wa kiroho wa Efeso 5:25-27, Biblia inasema enyi waume pendeni wake zenu kama vile Kristo amependa nini? Kanisa. Mwanaume wa kimwili mimi naitwa nipende mke wangu, lakini kama vile mwanaume wa kiroho Yesu Kristo amependa nini? Kanisa. Mungu aliacha kanisa mahali kwa ajili ya kuandaa watu, kuelezea siri ya nani? Ya Baba yetu wa mbinguni, kile Mungu anataka juu ya maisha yetu. Sasa mara mingi watu wanashindwa kwenda kutoka chini kwenda juu kwa sababu namba 1, hawapatikani mbele ya uwepo wa nani? Wa mama. Hawakuja kanisani, hawaonekane. Na kanisa imeachwa na kuja wakuja kusikia mawaida, kile Mungu anataka na kile Mungu afanye nini hataki. Wengine hata wanakuja kwa wakati ile wao wanataka. Kanisa ndio sehemu tunakuja kupata ushauri, kuambiwa kile tunahitaji kufanya kusudi twende kilele, na kuambiwa kile hatuhitaji kufanya kusudi kisituzuie kwenda kilele. Lakini kanisa ya leo ni Wakristo wa Jumapili, na hata hiyo Jumapili wako hapa ni siku ya Sabato. Jumapili ni siku ya Bwana, kuhitajika kufanya shughuli yote, lakini utaona wako hapa ni wako kimwili kwa dakika chache, lakini mawazo na akili yote iko mahali somewhere. Maliza kufundisha haraka, iko hapa wiki nzima yote Mungu amekupatia upatikane, aonekane. Lakini inafika Jumapili hiyo pia, kwa sababu hauna hata hiyo tabia ya kupatikana mbele ya uwepo wa mama. Lakini hata inapokuja tena Jumapili huko unaipatia lisaa moja, masaa mawili, ukikaa masaa tatu inakusumbua sana. Esau mwenyewe akuwa anapatikana kwa uwepo wa mama yake, hata alitaka kuwa great hakukuwa. Lakini Yakobo yule aliyekuwa anapatikana katika presence ya mama, hata hakuwa anafanya mambo mingi, lakini kwa sababu alikuwa anapokea ushauri wa mama yake. Soma kwa Biblia nzima, watu wote walisikiliza ushauri wa mama, walienda je? Na watu wote walifeli kusikiliza ushauri wa mama, walifeli. Ukisoma katika kitabu ya Rutu 3, isikilize vizuri. Rutu 3:1-5, kuna mtu alikuwa anaitwa jina yake Elimeleki. Huyu alikuwa mtu wa Bethlehem. Na Elimeleki alikuwa na mke wake kwa jina yake Naomi. Na Bethlehem kukakosekana chakula. Elimeleki akachukua mke wake, watoto wake, akaenda nchi ya Moabu. Wamoabu ni watu wamelaaniwa.
Ni watoto walizini na baba yao, na tunavutiwa na watu wamelaaniwa. Unaona anapita na fuso, unaona anapita na ndege yake, lakini saa zingine chanzo ya huyu mtu amefanya nini? Amelaaniwa. Sasa wakaona kule kwao ni vizuri, na mara mingi wa Kristo sasa wapagani wanafanikiwa, sisi hatufanikiwe, lakini nahitaji kujua chanzo ya kipato yake. Saa zingine usiku halali, saa zingine ana manyoka ndani ya tumbo, saa zingine mke wake ni sirene nini kwa Kiswahili sirene, what is mean sirene? Sirene huyo mnyama iko kwa mtu huku samaki chini. Wanamuziki wengi wanaye anaitwa Nduva Kuva. Aha. Saa zingine ndio mke wake, saa zingine anatapikiwa pesa na nyoka. Wakapenda wakaona kule watu wa Moabu wamebarikiwa, chakula iko, magari iko, manyumba iko. Sasa tunatoka hapa Bethlehem, sisi tunaenda kule kule, ndio tunaona wamefanikiwa. Baba huyu kichwa wa nyumba alipochukua mke wake Naomi, akachukua watoto wake wawili wanaume Kilioni na Maloni, wakaenda kwa Moabu. Wametoka Bethlehem mahali kuna neno ya Mungu, maana Bethlehem, Bet ni nyumba, Lehemu mkate, nyumba ya mkate, mahali neno ya Mungu. Sasa wameenda mahali hakuna neno ya Mungu. Matokeo yake walifika kule kwanza wakafanya, Biblia ilikuwa inakataza Mwisraeli afao kuoana na mtu asiye nani Mwisraeli, lakini wale watoto wawili wanaume wakaoa, mmoja akaoa Orpa na mwingine akaoa Ruth. Kwa hiyo wanaenda kinyume na neno ya Mungu, na wakati wote usikilize neno ya Mungu, upende usipende, utafanya vitu kinyume na neno ya Mungu, na ukifanya vitu kinyume na neno ya Mungu hauwezi kufanikiwa, hautainuka. Biblia inasema baba akafa. Sasa hii ndio kichwa, aliwapeleka kwa njia mbaya, baba akafa. Wale watoto wavulana wote pia wakafanya nini? Wakafa. Kama mtu asikilize neno ya Mungu apatikane kwa nyumba ya Mungu kila siku, upende usipende, utakufa. Ilo utakufa, uchumi utakufa, kila kitu kitaharibika. Na mama akajikuta anabaki peke yake Naomi. Nafikiri mama alibaki kwa sababu si yeye aliongoza safari. Mwenyewe aliongoza safari ni nani? Ni baba. Mama ni msaidizi. Mama akabaki na mama akasikia kwao Mungu anapatembelea, chakula kimefanya nini? Kimepatikana. Ukiwa katika nyumba ya Bwana hata mwaka mmoja hujapata kile unataka, hapana kutoroka nyumba ya Mungu. Kuna siku Bwana atakutembelea, kuna siku Bwana atafanya kitu kwa maisha yako. Na aliposikia chakula imepatikana kwao, akaamua kurudi, na wale watoto wake waliokuwa watu wake wa watoto wake wakataka kurudi na akamwambia, mimi sina mume na niko mzee na sina mtoto mwingine, mrudi makwetu. Orpa akakubali kurudi, lakini Rutu akamwambia, mahali utakuwepo, watu wako watakuwa watu wako. Wakarudia naye, lakini elewa, huyu ni mtu mwenye hafai kuolewa na wanani Waisraeli. Ameolewa tu kwa nchi yake, kwa sababu walikuwa kwao. Mwisraeli anaoa tu nani? Mwisraeli.